Ya, kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukiwa na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Asante na karibu popote mlipo kwa wakati huu mwema kabisa. Natumai umeamka vyema licha ya changamoto ambazo zilikuwa jana za maandamano, lakini sasa umzima na mahali popote ulipo uko safe. Unapoianza siku yako ianze na baraka, na unapoenda fungua biashara yako, kibanda chako hapo, wacha Mungu akulinda, akutunze na akubariki sana na akutende mema kabisa. Utukufu na baraka zake zikulinde, zikutunze na zikubariki milele. Pia zaidi ya yote, asanteni kwa wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Mungu awalinde, awatunze na watende mema kabisa. Radio Fortune Africa tunapatikana ndani ya Facebook yetu live wakati wote. Tunashukuru pia kwa wale ambao wana Google tu Radio Fortune Africa wanatupata kwa njia bora tena kupendeza, maana ufikapo katika Google unapata pale app ambazo zina link, tumia mojawapo, ingia nazo ndani ya redio na utabarikiwa sana. Zaidi ya yote, tunapoweka katika posta zetu kwa mitandao yetu ya kijamii tunaweka pia pale na link, itumie pia link hiyo, ingia naye ndani ya redio na Mungu atakubariki sana. Pale TikTok ama X tuko pale pia. Nambari zetu za simu rununu kutupigia ama kuandika ujumbe mfupi nyepesi kabisa 0748836127 ama 0768001740. Popote ulipo unatupata vyema kwa njia nzuri tena ya kupendeza zaidi. Zaidi ya yote pia tunasema kwa wale ambao wanatuma msaada wao sadaka kwa ajili ya kusiona kituo hiki kutusaidia kupenyeza na kufika FM, maana tunatamani kununua mtambo wa nguvu utakaotusaidia kufanya kazi yetu kwa nyepesi na kutupa sauti yetu na kupeperusha kwa njia nzuri na kwa umbali kwa njia ya FM. Basi unaweza tumia pia nambari hii kutuma kichache ulichonacho na ni baraka tele. 45 61 46 8 hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. Tumia mitandao yote inayotuma fedha na zitakuwa ni baraka sana. Mathew Ndeva ndilo jina langu, sauti ya kifalme. Asante na karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini. Asubuhi njema kabisa. Nukuu: kwa maana hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku baada ya siku. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Nukuu ya Matumaini. Vinavyoonekana siku zote si vya kudumu, tena ni vya muda. Tazama, unaweza nunua kiatu kipya na kwa muda tu kinaweza chakaa na kikawa kimeisha pia ukitupe. Unaweza nunua nguo nzuri, vazi, baada ya kulitia majini kwa muda litaanza poteza sura yake ya kwanza na mwisho itachakaa na itaisha tu. Unaweza nunua gari lako nzuri na kwa muda tu usiokuwa mrefu linaanza kupoteza ile dhamana ya kwanza. Maanisha vitu vinachakaa na kuisha vinavyoonekana kwa macho. Siku zote usiviangalie vinavyoonekana. Kuna watu wanaviona vitu vinavyoonekana kuwa na dhamana sana kuliko vile visivyoonekana. Natamani macho yako yafunguke, usivione vile vinavyoonekana, uvitazame vile visivyoonekana, uone jinsi vilivyo dhamana tena vya kupendeza. Majira haya asubuhi, usivipiganie vitu kwa sababu umeviona vimeundwa na vinang'aa. Fahamu ya kwamba vinavyong'aa na kuundwa vimeundwa na mtu, ama kuna yule aliyeviunda. Aligharamika kuvifanya kuwa jinsi vilivyo. Ni gharama iliyotendeka. Je, unapofika pale fahamu ya kwamba pia inabidi nao ugharamike kuvifanya kuwa bora na kuviboresha kabisa. Pasipo hivyo pia utavifanya kuondoka kwa mapema na kwa haraka. Maana anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Katika nukuu. Kwa hiyo hatulegei hata kama tutanyang'anywa vinavyoonekana, tutapambana, maana hatulegei kuviona vile visivyoonekana, bali vinavyoonekana hivyo vinavyoviona vya muda. Ijapokuwa utu wetu wa nje utachakaa, lakini utu wetu wa ndani utafanywa upya siku baada ya siku. Utu wetu wa nje utakapoonekana unachakaa, maana jinsi ulivyokuwa miaka 5 iliyopita sio jinsi ulivyo leo. Jinsi ulivyokuwa miaka 10 iliyopita sio jinsi ulivyo leo. Sura yako siku zote inabadilika na uzee unaingia ama umri inasonga. Nywele yako jinsi ilivyokuwa miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita sio jinsi ilivyo leo. Maana leo upara umeanza ingia na pia movie imeanza kukaribia, kumaanisha vitu hubadilika. Na hata kama utu wako wa nje utachakaa na kuisha, katika nukuu, Bwana anaufanyia utukufu utu wako wa ndani, unafanywa upya siku baada ya siku. Maana dhiki yetu ni nyepesi tena ya muda tu, wa kitambo tu, yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Dhiki tulionayo ni ya muda, hatutakaa hapo milele. Mateso tulionayo ni ya muda, hatutaishi hapo milele. Bwana anatuandalia mema makubwa, baraka zinazokuja kwetu ni tele mno. Neema yake ikiwa nasi tumeshinda na tena tutafaulu. Ninasema katika nukuu, tusiviangalie vitu vinavyoonekana, tutuvitazamie vitu visivyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu na visivyoonekana ni vya milele. Na Bwana akubariki sana na akutende mema unapoendelea kuisikiliza na kuifuatilia Radio Fortune Africa popote ulipo. Neema yake na uwezo wake na baraka zake zizidi kukulinda na kukutunza na kukubariki siku zote. 45 61 46 8, hiyo ni till number ya Radio Fortune Africa. Itumie tu till number hiyo kusimama kituo hiki kutusaidia kusalia hewani daima na kupata upenyezo kufika FM. Tutashukuru sana, maana maono na ndoto tulionayo tunaamini inatimia kwa imani, maana yote yanawezekana. Asante na karibu popote mlipo. Jina langu ni Mathew Ndeva, sauti ya kifalme, na imekuwa ni nukuu ya matumaini, makala mazuri tena ya kupendeza sana.